Nasiru, unasemaje?
Nafikiri ulikuwa mchezo mzuri kwa Mwadui jinsi ambavyo wali approach mchezo kwanza, kocha wao jinsi ambavyo alielekeza wachezaji wacheze, na ukiangalia Mwadui sikumbuki mara ya mwisho lini walicheza mchezo mzuri kama ule. Mwadui wameshuka daraja nadhani michezo minne nyuma, lakini michezo yao yote iliyofuata walikuwa wanacheza chini ya kiwango, lakini kwenye mechi ya jana unaweza kuona wachezaji wote walikuwa na mchezo mzuri, though safu yao ya ulinzi bado unaona inafanya makosa. Nilimpenda center back wao mmoja anaitwa Alvarez namba 24, jina lake limenitoka kidogo, lakini yes, lakini alikuwa Anijora Mgeveke, alikuwa na utulivu mzuri sana, anaweza kuintercept mipira, lakini jinsi ambavyo alikuwa anaanzisha mashambulizi vizuri.
Ambagile, uliiona huyu jamaa?
Eneo ambalo la ulinzi ambao Mwadui alikuwa na madhaifu ni eneo ambalo alicheza Elia Isaya, fullback wa kushoto. Ukiangalia magoli aliyopata Yanga yote yametokea upande wake, upande wa kushoto.
Yametokea kule Tuisila.
Yes, upande wa kushoto. Ya upande ambao alikuwa anacheza vile vile Tuisila. Kwa hiyo upande wa kushoto ambao alikuwa anacheza Elia Isaya ulikuwa na madhaifu sana. Na nikaona baadaye kocha wa Mwadui akaamua kumtoa yule fullback. Lakini upande ambao alikuwa anacheza Jackson Shiga upande wa kulia bado alikuwa anacheza vizuri sana. Center back walikuwa anacheza vizuri. Yule namba 6 wao Mikdad Makolo alikuwa anawasaidia vizuri ma fullback wao kwenye kuzuia mipira. Mchezaji wao ambaye alikuwa anacheza namba 9 amefunga magoli mawili, Revocatus alikuwa na movement nzuri sana. Angalia goli la kwanza ambalo ameweza kulifunga. Kwanza alikimbia katikati ya masenta back wawili wa Yanga, alafu akafanya kama anaenda akadesha akarudi kidogo, manake akawapoteza, akarudi nyuma akaweza kupiga kichwa akiwa free header. Na nadhani kwangu mchezaji yoyote ambaye anakuwa kwenye penalty area unatakiwa umkabe mpaka mwisho. Ni kosa ambalo alifanya Dickson Job.
Ndio.
Dickson Job kwenye kuanzisha mashambulizi, kwenye kuintercept, ana intercept vizuri. Kidogo hewani bado anaonekana na matatizo. Nafikiri Mwamnyeto alitakiwa kuwa kwenye ile eneo ili amsaidie Job kwenye mipira ya hewani, lakini bahati mbaya hakuwa kwenye ile eneo. Ukiondoa hapo, Job alikuwa na mchezo mzuri sana. Nadhani haizidi mipira miwili ambayo aliipoteza alipokuwa nao mguuni. Mipira yote ambayo imetoka kwa Job ilikuwa inafika kwenye eneo sahihi ambalo alikuwa analilenga.
Mm?
Mi Maulid sikuangalia ile mechi kwa sababu nilikuwa natangaza mechi ya Italy na Wolves. Lakini kwa takwimu ambazo anatoa Anuari haijanishangaza. Yanga walikuwa na mashambulizi kama 14. Ni mengi sana kwa Yanga kwa sasa hivi, sababu zamani walikuwa wanakuja kwa mnyato sana katika lango la adui, lakini wana free flowing football sasa hivi chini ya Nabi, wanashambulia sana na wanashambulia kwa idadi kubwa ya watu.
Yeah.
Haishangazi kuona wanaanza kupata mabao mengi, matatu matatu matatu.
Yeah.
Zamani ilikuwa ni nadra sana kwao. Kwa hiyo nadhani kocha kuna kitu amebadilisha. Sasa transition ya kushambulia na kujihami inahitaji wachezaji ambao wako very committed. Alisema hapa Anuari kwamba wamepoteza shape katika kujihami. Mara nyingi unavyoenda kushambulia au katika position yako ghafla kama adui anachukua mpira. Kwa hiyo hiyo inahitaji discipline nyingine, lakini kimsingi nadhani kitu ambacho Yanga wanafurahia sasa hivi ni kuona timu yao ina attack mara kwa mara na idadi kubwa ya wachezaji.
Na mashambulizi naona kama Ambagile yanatokea upande ule wa Tuisila.
Upande wa
Ana spidi sana.
Yeah, nafikiri tangu mwanzo wa msimu ndo mashambulizi asilimia kubwa ya Yanga yanatokea upande ule, na niliwahi kusisitiza hapa Tuisila na ana silaha kubwa mno, anachohitaji kuendelea kuwa coached vizuri. Nafikiri Nabi anaweza akawa anaendelea naye, yaani anahitaji kuwa coached sana. Kuna muda anafika kwenye mita 20, 25, 30 za mwisho ni kama vile anaharakisha vitu, ana rush. Ile final ball inakuwa sio nzuri ama decision making inakuwa sio nzuri. Jana ile pasi aliyoipiga, ile cross aliyoipiga kwenye goli la kusawazisha ilikuwa cross nzuri sana, kwa sababu ile beki ukijichanganya unaweka mwenyewe wavuni.
Yeah.
Kwa hiyo unahitaji awe na consistency ya namna ile. Ila kuna matukio ambayo jana yametokea kidogo mimi yamenishangaza, especially penalty ambayo aliyopiga Yanga. Sielewi kwa nini mwamuzi hakusema ile penalty irudiwe, kwa sababu bodi ambayo inatengeneza kanuni, International Football Association Board, msimu 2019-20 walirekebisha, yaani tuseme walibadilisha kanuni za penalty. Na penalty ni kwamba at least one foot of a goalkeeper lazima iwe kwenye mstari, yani angalau mguu mmoja wa goalkeeper lazima uwe kwenye mstari. They are also not permitted to stand behind the line, na pia hawaruhusiwi kusimama nyuma ule mstari.
Na nikimwangalia yule Mbise alikuwa nyuma ya mstari. Na nikaona referee ile penalty
Sio kwamba alikuwa amewahi kutoka.
no, alikuwa ndani kabisa.
Alikuwa ndani ya goli.
Kwa kabla mtu hajapiga mguu mmoja watakiwa huo umesimama kwenye mstari.
Uwe kwenye
Na pia hapa wameandika kabisa they are also not permitted to stand behind the line. Hawaruhusiwi pia kusimama nyuma ya mstari.
kinachotokea katika hilo Ambangile ni kwamba waamuzi wote wanakuwa kwenye pressure kubwa. Anapotoa tu penati,
Yeah, proper pressure.
tayari pale ana pressure kutoka kwa wachezaji wa timu pinzani, kwa sababu hawawezi wakamwacha hivi hivi, hata kama ni obvious, watamzonga, watafanya nini, watafanya nini.
Unless labda kama wana tafsiri nyingine, lakini yeah.
Ni hiyo unasema Mbangile uko sahihi. Baada ya hapo sasa mtu akishakosa penati anaona nikirudia, yani nikirudia inaonekana kabisa yani mimi nina langu moyoni dhidi ya opponent.
Mwadui.
Kumbe
Kwamba inawezekana akaambiwa amewapa,
yani kwamba haya umewapa wamekosa, haya unawapa tena, unaelewa ile.
unawapa tena,
Sasa kwa Tanzania kwanza, Ambangile, sijawahi kuona hizi kanuni mbili ambazo ni za ukweli na wazungu wanatumia sana, sijawahi kuona zikitumika
Yeah.
Au
kwamba mtu kipa akawahi kutoka kwenye mstari alafu penalti imechezwa. Nimeona mara nyingi sana, hata Metacha aliwahi ile mechi ya Namungo aliwahi kutoka kwenye mstari, nimeona mara nyingi sana, lakini kurudia tena
inakuwa ni mtihani.
ikitokea penalty imepigwa alafu wachezaji ambao wanapigiwa penalty wanawahi kuingia kwenye ile eneo la penalty area alafu penalty hairudiwi.
Encroachment inaitwa.
ni kweli.
Encroachment hairuhusiwi.
Yeah, hairuhusiwi, lakini anafanyika mara kwa mara.
Na kuna tukio moja ambalo wengi pia waliniuliza, sasa yule alikuwa last man, kwa nini hajapewa kadi nyekundu? Nao pia kanuni pia zimebadilika. Sasa hivi ile triple punishment imetolewa, adhabu tatu, kwamba inawezekana ndani labda ya penalty box we mtu wa mwisho umecheza foul, kwamba uchukue kadi nyekundu, penalty, na bado pia kwa sababu kadi nyekundu unakosa mechi. Kwa ni triple punishment.
Yeah.
Kwa sasa hivi wameibadilisha kwamba ikitokea ulikuwa ni mtu wa mwisho, umedeny goal scoring opportunity, yani umezuia nafasi ya kwenda kufunga goli. Kama na wewe ulikuwa mtu wa mwisho, umecheza foul, referee anaiangalia ile foul. Kama mlikuwa mnagombania mpira au ulikuwa una nia ya kucheza mpira kufanya tackling, umeukosa mpira na ukampata mtu ambaye mpinzani wako, basi itakuwa kama ndani ya penalty box itakuwa tu ni penalty na yellow card. Kama nje hapo tu itakuwa tu ni yellow card. Lakini kama ulifanya makusudi, kama ndani ya penalty box unachukua umeme na pia penalty na bado utakosa game. Yes.
Na Ambangile tutarejea Maulid, eh?
Ndio, na bado tunarudi na wewe.
Basi sawa.
Kama unavyoona.